Kipindi kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Kuna mtu fulani aliyesema hivi, inasema aliandika, haijulikani bado, hawajui nani aliandika haya, lakini naona ni kauli nzuri. Kile unachokiweka akilini mwako kitajitokeza katika maisha yako. Ukiendelea kuamini kama ulivyoendelea kuamini wakati wote, utaendelea kutenda kama ulivyokuwa ukitenda wakati wote. Ukiendelea kutenda kama ulivyokuwa ukitenda wakati wote, utaendelea kupata kile ambacho umekuwa ukipata wakati wote. Ikiwa unataka matokeo tofauti katika maisha yako au kazini kwako, kile unachotakiwa kufanya ni kubadilisha nia yako tu. Wangapi miongoni mwenu mngependa kuona matokeo tofauti katika maisha yenu? Hamtayapata mpaka mbadilishe mawazo yenu. Ni ajabu jinsi mawazo ya nguvu yalivyo. Ikiwa unaona huwezi kufanya kitu, basi kuna uwezekano mkubwa kwamba hutaweza kukifanya. Akili yako ina ushawishi mkubwa sana juu yako. Lazima tuamini kwamba tunaweza. Ninaweza kufanya chochote katika maisha kupitia Kristo anitiaye nguvu. Haiwezekani kubadilisha maisha yetu tusipobadilisha mawazo yetu. Wengi wetu hatutumii hiari yetu kwa njia yoyote. Badala yake tunatafakari chochote kinachotujia akilini bila kutambua kwamba adui yetu Shetani anatumia akili zetu sana kutudhibiti na kutuzuia tusitimize hatima ya Mungu juu ya maisha yetu. Sharti tufanye kitu, tusijikalie tu na kumwacha adui ajaze nia zetu kwa kila aina ya mawazo mabaya, na huku tusifanye chochote kumzuia. Kwa hivyo tutajaribu kuwafundisha watu kufikiria wakiwa na lengo. Wangapi miongoni mwenu wamesikia angalau vizuri zaidi katika siku chache zilizopita? Ili waanze kufikiri wakiwa na lengo. Na hiyo ndiyo maana ya neno kutafakari. Neno kutafakari linamaanisha kuchagua kitu unachotaka kukiwazia na kukifikiria tena na tena, kukipitisha akilini tena na tena hadi kiwe sehemu yako. Hebu na tuangalie Yoshua sura ya kwanza na kifungu cha 8. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Na hiyo haimaanishi kwamba hupaswi kukinena. Haswa inasema kwamba kitabu kitakuwa kinywani mwako na kitatoka kinywani mwako wakati wote, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku. Kwa hiyo hapa kuna kanuni mbili ninazozizungumzia: kufikiri juu ya neno na kulinena neno. Kutafakari neno, kuchagua kitu cha kufikiria kwa lengo na kukitafakari, kupitisha tena na tena akilini mwako na kukisema polepole kwa pumzi yako, upate kuangalia kutenda kulingana na maneno yote yaliyoandikwa humo. Kwa hiyo Mungu anamwambia Yoshua, tafakari neno, nena neno usiku na mchana ili uweze kulitenda. Hatuwezi kufanya kile tunachopaswa kufanya tusipofanywa upya nia zetu kwanza, kwa sababu pale palipo akili mtu naye hufuata. Kama mtu aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Usiwe mjinga ukafikiria kwamba utakuwa na maisha unayotaka kuwa nayo kwa kuwa tu unaenda na kujikalia kwenye viti vya kanisani kila Jumapili na kumsikiza mtu akinena neno la Mungu. Lazima utekeleze sehemu yako, na hii inamaanisha itakubidi ulipe neno la Mungu nafasi ya kwanza katika maisha. Ulipende neno, uliishi neno, unafanya maamuzi yako kwa misingi ya neno, unalitafakari neno, unalinena neno. Unapoanza kufanya hivyo, mambo huanza kubadilika. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda kulingana na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapokuwa umelinena na kulitafakari, utakapoifanikisha njia yako. Kisha ndipo utakapositawi sana. Ningependa kuangalia Zaburi 1 kifungu cha 2 na cha 3. Ile Zaburi ya kwanza kabisa. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake, maagizo, maelekezo, mafundisho ya Mungu huitafakari. Tunapaswa kuanzisha mazoea mapya, sivyo? Tusifikirie tu yale yanayojaa vichwani mwetu, lakini chagueni yale mnayotaka kuwazia na mweke azimio la kuyawazia. Huitafakari, huifikiria na kuichambua usiku na mchana, naye atakuwa kama mti uliopandwa na kutunzwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa na kufikia ukomavu. Unaweza kuyabadilisha maisha yako kwa kuruhusu neno la Mungu libadilishe nia yako. Ningependa tuangalie Wakorintho wa pili 10:4 na 5. Nataka muone baadhi ya haya maandiko machache kabla sijaanza kuhubiri hapa. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, silaha za damu na nyama, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Na ngome anazozungumzia hapa ni ngome za kiakili. Kuna sehemu katika nia zetu ambazo shetani ameteka kufikiria kwetu na kujitia ndani, na tunadanganyika katika sehemu hizo. Alimradi sisi au tukiwa na silaha hizi, silaha zikiwa neno la Mungu, tunaangusha mawazo. Ibilisi atajaribu kubishana nawe na kila kitu kilichoinuka, nadharia na hoja na kila kiburi na majivuno kijiinuacho juu ya elimu ya kweli ya Mungu. Na tukiteka, nani anateka? Tukiteka nyara kila fikira ipate kumtii Kristo Masihi. Kwa hiyo huwezi kujikalia tu na kuwaza chochote kinachokujia kichwani, sitafaulu kamwe, sitafaulu kamwe, mimi nimekosa kufaulu, siwezi kutenda chochote vizuri. Kila mmoja amebarikiwa isipokuwa mimi, sitapata pesa zozote. Kila wakati nikipata pesa kidogo kunatokea kitu na zinaisha zote. Sitawahi kuwa na nyumba yangu mwenyewe, sitawahi kuwa na gari langu mwenyewe, sitaweza kulipa madeni yangu, watoto wangu watajiingiza kwenye utumiaji wa dawa za kulevya, unajua sijui nini kitatokea. Dunia imeharibika na uchumi je? Unajua naogopa sana. Na baadaye unaenda kanisani Jumapili na kusema kwamba unahitaji muujiza. Mungu, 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 tafadhali nipe muujiza. Sasa niliishi hivyo kwa miaka mingi, kwa hivyo ninajua ninasema nini. Badilisha mawazo yako, fanya upya nia yako, na utapokea kile unachohitaji ili kuanza kuwa mtiifu zaidi kwa Mungu. Na kadri ulivyo mtiifu kwa Mungu, ndivyo utakavyoona mambo yakibadilika katika maisha yako. Mungu anataka kukutana na mahitaji yako kwa utele wote. Huenda umesikia neno mafanikio likitumiwa makanisani. Kusema kweli, hata mimi nimebandikwa nembo ya mhubiri wa mafanikio, ambacho ndicho kitu cha kipuzi ambacho nimewahi kusikia, kana kwamba hicho ndicho kitu cha pekee tu ninachohubiri, na si kweli. Lakini ninaamini kwamba Mungu anataka watu wake wabarikiwe. Na sijui kama unaweza kusoma Biblia na usifikirie hivyo. Yaani kusema kweli, sijui jinsi unavyoweza kusoma Biblia na usifikirie kwamba Mungu anataka watu wake wabarikiwe. Wangapi miongoni mwenu mna watoto? Je, mngetaka wabarikiwe? Kuna mtu hapa ambaye angempa mtu mwingine vile alivyo navyo badala ya kuwapa watoto wake? Basi, ikiwa tunahisi hivyo, Mungu atahisi hivyo jinsi gani? Nafikiri ikiwa kuna mtu kama mhubiri wa mafanikio, basi ni mtu ambaye anahubiri ujumbe usiokuwa na uwiano mzuri na nje ya muktadha wa Biblia. Siamini kwamba tunapaswa kupenda pesa na kuzitafuta pesa. Naona sharti tumtafute Mungu kwanza katika maisha yetu, naye atafanya nini? Atatupatia kile ambacho tunaweza kukimiliki vizuri. Sitaki kupewa zaidi ya ninavyoweza kuvidhibiti vizuri. Na sitaki kuwa na tamaa ya kile nilicho nacho. Nataka kutayarishwa ili niweze kuwasaidia watu ulimwenguni kote. Lakini Zaburi 35:27, na nataka muione ili msiweze kushangaa juu ya hili tena. Zaburi 35:27, washangilie na kufurahi wapendezwao na haki yangu, naam waseme daima, atukuzwe Bwana apendezwaye na amani ya mtumishi wake. Kwa hiyo nasema kila wakati kwamba Mungu anafurahi anaponifanikisha katika maisha yangu, na mnapaswa kusema hivyo pia. Zaburi 23 kifungu cha kwanza, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kwa hiyo, amen. Ninaweza kusimama hapa na kufundisha mfululizo wenye sehemu 4 juu ya jinsi Mungu alivyo na utele. Ukiangalia neno utele katika Biblia liko kila mahali. Mungu anataka uweze kupata mahitaji yako. Anataka uwe na furaha pale ulipo, huku ukiwa njiani kwenda unakokwenda, lakini hapendi utosheke na kutoweza kukimu mahitaji yako na kudhani kwamba hiyo ni aina maalum ya mateso ambayo unapaswa kupitia katika jina la Bwana. Amen. Mungu anataka kukimu mahitaji yako, anataka uwe na kazi nzuri, anataka uwe na mahali pazuri pa kuishi, anataka uweze kuwa na gari ili uweze kufika kule unakotaka kwenda, anataka uwe na marafiki wazuri, anataka uwe na maisha mazuri sana ya kiroho, umjue Mungu, umjue ni nani. Mungu anataka tubarikiwe katika kila sehemu ya maisha yetu, kiroho, kiakili, kihisia, kimwili, kifedha na kijamii. Mtu aseme amen. Kwa kuwa hujafika mahali haimaanishi kwamba usitake kukua. Sasa kumbukeni yale niliyosema, furahia pale ulipo, kwa sababu hiyo ni sehemu ya kwenda mbele. Ikiwa bado unapungukiwa na vitu fulani, furahi juu yake, kwa sababu unapokuwa hapo usiseme sitapata chochote, siwezi kukinunua, siwezi kukinunua, siwezi kukinunua, sina pesa zozote, sina pesa zozote, nitadaiwa siku zote. Hapo ndipo unapaswa kusema wakati wote, ainuliwe Mungu anayefurahishwa na mafanikio ya watu wake. Nitalitafakari neno mchana na usiku. Najua Mungu ananipenda, atanipa kibali, atayabariki maisha yangu, maisha yangu. Unajua kila siku nasema Mungu amenifungulia milango ifaayo na kuifunga ile isiyofaa. Kibali cha Bwana ki juu ya maisha yangu. Kila mtu aseme Mungu anataka kunibariki. Niko tayari kupokea. Sawa sawa, wazo linalofuata la nguvu ninalotaka kuzungumzia ambalo litakuwa la 9. Hiyo inamaanisha tunahitaji kuangalia la 9, 10, 11 na 12. Baadhi ya mengine sitatumia muda mwingi kuyaongelea. Natafuta kuwa na amani na Mungu na nafsi yangu na watu wengine. Sasa hiyo ni muhimu sana kwangu kwa sababu nimefikia mahali ambapo sidhani maisha ni muhimu kuiamkia asubuhi na kukabiliana nayo ikiwa siwezi kuwa na amani. Na sitakuwa na amani kwa bahati tu, lazima ninuie kuwa na amani. Amani ya kukusudia. Petero wa kwanza 3:11, kama tungeangalia kifungu hicho, kinatufundisha kwamba sharti tutafute amani. Lazima tuitamani na kuitafuta kwa nguvu zetu zote. Na aache mabaya, atende mema, atafute amani, utulivu, kutosumbuliwa kutokana na uoga, ari ya kudhuru na mgongano wa kimaadili, na aifuate sana. Usitafute tu kuwa na uhusiano wenye amani na Mungu na wanadamu wenzako na nafsi yako, lakini tafuta na uifate sana. Hapa naongelea juu ya mahusiano ya aina tatu. Tuna uhusiano na Mungu. Tunapaswa kuhakikisha kwamba tuna amani na Mungu, na si vigumu kufanya hivyo. Njia ile ya kuweza kuwa na amani na Mungu ni kuacha dhambi katika maisha yako, na unaweza kufanya hivyo kwa njia mbili. Ufanye kile kitu kilicho sawa kwa kuanzia, au unapofanya makosa utubu kwa haraka, umwombe Mungu akusamehe, unahakikisha swala hilo limeshughulikiwa, na hivyo unaweza kuendelea kuwa na amani na Mungu. Hutakuwa na amani na Mungu ikiwa humtii Mungu. Sijali unajaribu kwa kiasi gani kujificha kutoka kwayo, hutakuwa na amani na Mungu ikiwa ndani yako unajiona mwenyewe jinsi ulivyo. Haijalishi unatoa vijisababu vingapi kwa yale unayotenda, ikiwa wewe ndani yako unajua hicho ni kitu ambacho hupaswi kukifanya, basi hutakuwa na amani na Mungu. Amen. Na sijui njia nyingine zaidi ya kuweza kusema hili kushinda vile nilivyokwisha lisema. Tunapokuwa kweli tunataka kufanya kitu, tunaweza kutoa vijisababu. Kila mtu hufanya hivyo. Mungu hajali yale mtu mwingine anayofanya. Yeye anashughulika na wewe kama mtu binafsi. Na huenda kuna watu unaowajua katika maisha yako ambao wanaweza kufanya kitu na wasisikie hukumu yoyote kutoka kwa Mungu, lakini Mungu hata kuruhusu kukifanya. Na huhitaji kuuliza maswali juu ya hilo. Unapaswa tu kujua kwamba kila aliyepewa vingi, kwake huyo vitatakwa vingi. Na pengine umemwomba Mungu kitu ambacho hawajakiomba kwa Mungu, na ikiwa unataka Mungu akitekeleze katika maisha yako, basi itakubidi uifuate njia nyembamba zaidi kushinda wanavyofanya. Watu mbalimbali huhisi hukumu kuhusu mambo tofauti kwa sababu zisizojulikana, na hilo ni moja ya mambo tunayopaswa kuyashinda. Ile dhana kwamba mtu mwingine anaweza kufanya kitu fulani haimaanishi kwamba unaweza kukifanya.
Haleluya. Na huna haja ya kuwahukumu kwa kufanya hivyo, kwa sababu kile hufanyika kwa watu wanaojitahidi kuishi maisha matakatifu, kisha hao hufikiria kwamba ni hao tu ndio wanatenda kila kitu sawa, na sasa ghafla wanawahukumu watu wengine ambao hawafanyi vile wanavyofanya. Achana na watu, waombee, mwache Mungu awashughulikie, na wewe uhakikishe kwamba unatenda kile unachopaswa kutenda na kila kitu kitaenda vizuri. Amani na Mungu. Sehemu nyingine ambayo unatakiwa kuhakikisha una amani nayo ni kuwa na amani na nafsi yako. Na nimeongea mengi juu ya hilo, ninafundisha sana juu ya hili kwa sababu lilikuwa tatizo kubwa sana katika maisha yangu na nafikiri ni tatizo kubwa katika maisha ya watu wengi. Nilikuwa na wakati mgumu sana katika kuchangamana na watu. Na nilitaka kuwapenda watu, nilitaka kuwa mkarimu zaidi, mwenye kupenda watu na subira na mwenye huruma, na sikuweza kufanya hivyo na hatimaye Mungu alinifunulia kwamba siwezi kumpenda mtu mwingine kwa sababu sikuwa najipenda mwenyewe, na huwezi kutoa kile usichokuwa nacho. Ndiposa ninabaki kwenye hili. Sharti uwe na uhusiano mzuri na nafsi yako. Sharti uwe na uhusiano mzuri na nafsi yako. Na lile andiko nililoweka juu linathibitisha hilo. Hebu na tuweke Petro wa kwanza 3:11 tena. Sehemu ya mwisho ya andiko inasema usifuate tu kwa njia ya uvivu bila kufanya chochote. Natamani ningekuwa na amani. Hapana, hivyo sivyo unavyoweza kupata amani. Ni uitamani sana, uitafute kwa bidii, uifuate kwa nguvu zako zote. Utayaona yale mambo ambayo yanayoiba amani katika maisha yako na utabidi uyaondoe. Amen. Hebu na tuangalie maandiko. Utafute tu kuwa na amani na Mungu na wanadamu wenzako na nafsi yako. Hapa anazungumzia mahusiano ya aina tatu, sehemu ambazo tunapaswa kuhakikisha kwamba tuna amani. Kwa hiyo nitawauliza leo, je, unajipenda? Wengine wenu mnajipenda, lakini yamkini naweza kuhakikishia kwamba wako watu wengi hapa wasiojipenda kuliko wanaojipenda. Je, unajipenda? Je, umejikubali? Je, unafahamu udhaifu wako na uwezo wako? Na kusema wazi, haya kutatizi. Sasa sipendekezi kwamba tuwe na mtazamo wa juu juu au dhaifu juu ya dhambi. Hivyo sivyo ninavyosema kamwe, lakini baadhi ya udhaifu wetu si dhambi, ni mambo tu yanayotuhusu sisi ambayo tunatamani yangekuwa tofauti. Natamani tungefanya kitu hiki ambacho mwingine anafanya, lakini kinaonekana kwao ni kipawa na rahisi kwao, lakini kwetu sisi ni kigumu. Ni rahisi kwa mume wangu kutulia na kutokuwa na wasiwasi wowote, mimi siviwezi. Sharti nijitie nidhamu katika sehemu hiyo. Kuna wakati mwingi katika maisha yangu nimetamani kuwa kama yeye. Yaani nimemwambia lazima iwe inapendeza. Kuishi bila kuwa na wasiwasi wowote au hata kujaribu kutokuwa na wasiwasi. Dave anajibu la kila tatizo, mtwike Mungu fadhaa zako. Ninapokuwa na tatizo huwa hata simwendei kumwomba ushauri kwa sababu tayari najua atasema nini, mtwike Mungu fadhaa zako. Na huwa hajakosea, lakini ni vigumu kwangu kufanya hivyo kushinda yeye. Je, tunaweza kusema huo ni udhaifu? Sijui, pengine. Yaani ana uwezo katika sehemu hiyo kunishinda. Lakini unajua nini? Niko vile nilivyo. Na uko vile ulivyo. Nitajitahidi zaidi katika hilo. Kuna sehemu nyingine katika maisha ya Dave ambapo inabidi afanye kazi kwa bidii zaidi. Wewe humshangazi Mungu. Hakuwapata nyinyi nyote kisha ghafla akasema, oh jamani, sasa angalia kile nimebaki nacho. Biblia inasema kwamba Mungu alikuchagua kwa lengo fulani kwa sababu alikupenda. Na anajua ule mwisho unaotokana na mwanzo. Yeye ndiye mwanzilishi na mwisho. Kila siku ya maisha yako iliandikwa katika kitabu chake kabla hujapumua katika siku moja. Mungu anajua kila neno katika kinywa chako ambalo hujalitamka bado. Anajua kila uamuzi utakaofanya kabla hujaufanya, na bado anasema, nakupenda bila masharti, sitaweza kukuchoka. Nitafanya kazi nawe na kukushikilia na kukulinda.
Kwa hiyo ikiwa bado hujajikubali mwenyewe, unapaswa kufanya hivyo. Moja ya njia zinazoweza kukuwezesha kuwa na amani na nafsi yako ni kutopoteza muda wako kwa kufanya vitu ambavyo huwezi kuvifanya vizuri. Inasikitisha vile watu wengi hutumia takriban 80% ya nguvu zao wakijaribu kuboresha sehemu ambazo si wazuri kwazo, badala ya kutumia 80% ya muda wao katika mambo mawili au matatu ya juu ambayo wana kipawa nayo na wajaribu kuwa mahiri katika sehemu hizo. Mimi ni mzuri wa kuongea, kwa hiyo naongea. Mimi ni mdomo katika mwili wa Kristo na ninafanya mazoezi mara nyingi. Amani na Mungu, amani na nafsi yako, amani na wanadamu wenzako. Unawezaje kuchangamana na watu vizuri duniani? Mungu wangu. Kwanza, usitarajie wote wawe kama wewe kwa sababu hawatakuwa hivyo. Sote tuko tofauti kwa sababu fulani. Unaanza familia yako kisha unafikiria, inawezekanaje watoto wawili kuwa walitoka mahali pamoja? Yaani wanaonekana kuwa watu wawili tofauti kabisa. Unawaza, ulitoka wapi wewe? Sayari nyingine au? Na bado Mungu huweka vipawa fulani ndani ya watu, anatupatia hisia tofauti kwa sababu sote tunahitajiana. Na shetani anajaribu kutupiganisha kwa sababu anajua vizuri kile ambacho kingetokea, zile nguvu tungalikuwa nazo kama tungejifunza kuwa kitu kimoja na kukubaliana. Kile unachotakiwa kufanya ni kwenda na kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume, na unaweza kuona wakati kanisa lilipokuwa linaanza, wakati lilipokuwa changa, kabla hakuja kuwa na wakati wa upuuzi na migawanyiko na madhehebu na mambo haya yote tofauti, jinsi kanisa lilivyokuwa na nguvu, miujiza na kufufuliwa kwa watu kutoka kwa wafu, na viwete kutembea na viziwi kusikia, vipofu kuona, na maelfu ya watu kuokoka kila siku na kujiunga na kanisa, watu kutoa kile walichokuwa nacho ili kuwasaidia wengine. Lakini unawapa watu muda wa kutosha tu. Si, yani wakati mwingi watu wanataka nihusike katika jambo fulani na hata sitaki kuhusika, kwa sababu mwanzoni iliweza kuonekana kuwa jambo zuri sana. Kisha ghafla mtu lazima alisimamie, na halafu huyo mtu hapendi vile anavyofanya yule anayesimamia. Na sasa lazima wainuke na kuchukua hatamu. Na sasa inabidi wachukue nusu ya lile kundi na kuligonganisha ile nusu nyingine ya kundi. Na mimi nasema moyoni, sina wakati wa mambo kama hayo katika maisha yangu tena. Sitafanya. Angazia yale mazuri katika watu kuliko kuangazia yale usiyopenda, na itakuwa rahisi zaidi kuwa na amani nao. Jifunze kuingiliana na watu wengine. Kusema hivyo tu kunanitia tumbo joto. Mara ya kwanza nilipoona andiko hilo katika Biblia kwamba mke lazima amtii mumewe, nilisema moyoni, lazima we unafanya mzaha tu. Niambie ni mzaha tu. Ilinibidi nijifunze kwamba si lazima kila kitu kiwe kama ninavyotaka mimi, na kwamba Mungu kwanza wakati mwingine alifurahi katika kuhakikisha kwamba mambo hayakwenda vile ninavyotaka, ndipo aweze kunichunga naone vile nitakavyofanya. Vile tunavyofanya wakati tunashinikizwa, sasa nisikilizeni. Vile tunavyofanya wakati tunashinikizwa hudhibitisha ikiwa tuko tayari kwenda mbele au la. Vile tunavyofanya wakati tunashinikizwa, si vile tunavyofanya wakati kila kitu kinaenda kama tunavyotaka. Vile tunavyofanya wakati tunashinikizwa ndivyo vinathibitisha ikiwa tuko tayari kupokea vile vitu tunavyomuomba Mungu au la. Sawa sawa, hebu nijaribu kwa mara nyingine tena. Tabia zetu wakati wa kushinikizwa hutoa picha halisi ya jinsi tulivyo, sisi ni kina nani, na kunafunua yale mambo yaliyo katika maisha yetu ambayo bado yanahitaji kushughulikiwa. Na kusema kweli, unapojikuta mahali pagumu na utende vibaya, huna haja ya kufadhaishwa na hilo. Kile unachopaswa kusema ni, Mungu, naona bado naweza kuona vile vitu ambavyo bado tunahitaji kuvishughulikia.
Asanteni kwa kunionyesha hilo, angalau sijajidanganya mwenyewe. Yaani naweza kufikia mahali pa kumshukuru Mungu na kusema, Mungu asante kwa kunionyesha hiyo, angalau sasa sijajidanganya mwenyewe na kujifikiria niko juu kuliko vile nilivyo. Hiyo ndio sababu Yakobo 1 inasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkianguka katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta subira.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.